Makofi popote ulipo.
Give him praise, give him praise, give him praise. Give him praise, give him praise, give him praise. Give him praise better you can.
Mpe sifa ili uwe.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
You are in the house of Most High God. And you are here for Jesus.
na uko hapa kwa ajili ya Yesu.
So Happy New Year once again. Happy New Year once again. I repeat again, Happy New Year once again.
Na
Happy New Year. Happy New Year.
heri mwaka
Happy New Year.
mpya,
So I can see the joy of the Lord driving your heart. It is my prayer to see you remaining in Christ every day.
na ni maombi yangu kukuona ukibakia kwa,
Because one thing we need to have as a Christian is to keep building our relationship with Jesus. If we keep building our relationship with Jesus,
tukiendelea kuyajenga mahusiano na Yesu, hakika maisha yetu ni mazuri sana.
indeed, our life is very beautiful. Because our beautiful life as a Christian is not out
Hayapo nje ya mahusiano.
of relationship. Yes.
Ndiyo,
If we focus in other things,
tukielekea kwenye mambo mengine zaidi ni vigumu sana kufanikiwa.
it's very, very hard to succeed. So one thing we need to make sure
Kwa hiyo jambo moja tunapaswa kuhakikisha
that we have
kwamba tunakuwa nalo ni mahusiano yetu
is our relationship between us and God Almighty.
kati yetu sisi na Mungu mwenye uwezo.
You can have your wonderful beautiful seat.
Unaweza kuketi katika kiti chako kizuri
Every day in our life is a good day because we have Jesus Christ.
kila siku kwenye maisha yetu. Ni siku nzuri kwa sababu tuna Yesu Kristo.
But it's not a good day
Lakini sio siku nzuri
when Christ is not remaining in us.
Kristo anapokuwa hajabakia ndani yetu.
But if we have assurance that Christ is inside of us, indeed, the beautiful and the wonderful day.
Lakini kama tuna uhakika kwamba Kristo yuko ndani yetu, hakika ni siku nzuri na siku ya ajabu.
There is no way we can be strong
Hakuna namna tunaweza kuwa imara kwenye safari hii
in this journey if we don't have a strong relationship with God.
kama hatuna mahusiano imara na Mungu.
There is no way.
Hakuna namna.
There is no way
Hakuna namna
we can have assurance
tunaweza kuwa na uhakika
of succeeding in this year
wa kufanikiwa katika mwaka huu
without having time with God.
pasipokuwa na muda na Mungu.
If you don't have a time with God,
Usipokuwa na muda na Mungu,
we should not complain when we see some challenges
tusilalamike tunapoziona baadhi ya changamoto zikichukua nafasi kwenye maisha yetu.
taking over in our life. You know, most of the time as a Christian,
Unajua, wakati mwingi kama Wakristo
we are more about this year was not my year.
tunasema sana mwaka huu sio haukuwa mwaka wangu, kama mambo hayakwenda vizuri au hayakwenda vizuri.
If the things was not going on or is not going well. So it's very easy to confess, you know, last year was not my year.
Ni rahisi sana kukiri na kusema mwaka uliopita haukuwa mwaka wangu.
Every year is your year.
Kila mwaka ni mwaka wako
And every day is your day.
na kila siku ni siku yako.
But when you don't see the success,
Lakini unapokuwa huyaoni mafanikio,
so something is wrong in relationship.
kuna kitu hakiko sawa kwenye mahusiano.
Which relationship?
Mahusiano yapi?
Between you and Jesus Christ.
Ni kati ya wewe na Yesu Kristo.
Among the things that can make a person, can make you to be strong
Kati ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya uwe imara
in all the time is to have the assurance of relationship between you and God.
wakati wote ni kuwa na uhakika wa mahusiano kati yako wewe na Mungu.
Very important.
Ni muhimu sana.
You know, it's very easy to have a relationship with other things.
Unajua ni rahisi sana kuwa na mahusiano na vitu vingine.
But if we could know the value of the relationship between us and God,
Lakini tungejua thamani kati ya mahusiano yetu sisi na Mungu,
we could not, our life could not be in just useless life.
maisha yetu yasingekuwa ni maisha yasiyo na maana yoyote.
If we could know the value of a relationship.
Tungelijua thamani ya mahusiano.
So one thing we need
Kwa hiyo jambo moja tunalolihitaji
is to clean our way
ni kusafisha njia zetu
and to be blessed.
na kubarikiwa.
Clean your way and be blessed.
Isafishe njia yako na ubarikiwe.
You can clean your way and you can be blessed.
Unaweza kuisafisha njia yako na unaweza kubarikiwa.
So, to clean your way
Kwa hiyo kuisafisha njia yako
is not in another, is not in someone's ability.
haipo katika uwezo wa mtu mwingine, iko ndani ya uwezo wako.
It's inside your ability. If your way is not clean,
Kama njia yako haijasafishwa, usitarajie utafanikiwa duniani.
don't expect you will succeed on earth. Because one thing God needs to us,
Kwa sababu jambo moja analolihitaji Mungu kwetu sio kulia, sio kulia,
not to cry, not to cry, but to give us the assurance of tomorrow.
bali ni kutupa uhakika wa kesho.
Not only us, even our children.
Sio sisi tu, hata watoto wetu pia.
But as a father, are we cleaning our way?
Lakini kama baba tunazisafisha njia zetu,
If we know how to clean our way,
tukijua namna ya kusafisha njia zetu,
our generation will become the blessed generation.
vizazi vyetu vitakuwa ni vizazi vilivyobarikiwa.
But if we know how the value of cleaning our way.
Lakini ni kama tu tutajua thamani ya kusafisha njia zetu.
So in this month, we need to know one thing.
Katika mwezi huu tunahitaji kujua kitu kimoja.
We must focus on cleaning our way so that we can walk in the blessing.
Lazima tuangalie zaidi kusafisha njia zetu ili tutembee katika kubarikiwa
Not complaining other things.
na sio kulalamikia mambo mengine.
We can do it if we want.
Tunaweza kufanya hivyo tukitaka,
Because if you want to run,
kwa sababu ukitaka kukimbia
it's a matter of decision.
ni swala la maamuzi tu.
If you want to walk, it's a matter of your decision.
Ukitaka kutembea ni swala la maamuzi yako.
If you want to sit, it's a matter of your decision.
Ukitaka kukaa ni swala la maamuzi yako.
If you want to stand, it's a matter of your decision.
Ukitaka kusimama ni swala la maamuzi yako.
You can see it. So meaning, if you want to clean your way
Unaweza kuona. Maana yake ukitaka kusafisha njia zako
for generation blessing,
kwa ajili ya baraka kwa vizazi, unaweza kufanya hivyo.
you can do it. That's what Christ said.
Ndio maana Kristo alisema yeyote yeyote,
He said, whosoever, whosoever. Look at it. Whosoever. He give us a choice or decision.
alitupa chaguzi.
Whosoever
Asema yeyote
ask my Father anything in my name,
akimwomba baba yangu kitu chochote kwa jina langu atapewa, si ndio?
it shall be given, right? He said it.
Alisema hivyo.
He don't push anybody.
Hakumlazimisha mtu yeyote.
He said, whosoever ask my Father my name, it shall be given. Ask anything.
Anasema yeyote atakayeomba kwa baba yangu kwa jina langu atapewa.
Anything shall be given.
Kitu chochote atapewa.
So it depends.
Kwa hiyo inategemea
What do you want to ask for?
unahitaji kuomba nini.
Matters.
Ina maana zaidi.
What do you want to ask for?
Unataka kuomba nini?
Small matters in our life.
Kina maana zaidi kwenye maisha yetu.
Don't expect
Usitarajie
you will see the light
utaiona nuru
taking over in your life
ikichukua nafasi kwenye maisha yako
if you not decide today to clean your way.
kama hujaamua leo kuisafisha njia yako.
Not cleaning your way according to the way we understand as a human being.
Sio kusafisha njia zetu kama tunavyoelewa kama wanadamu.
You know, most of us, we understand to clean your way is to become holy.
Unajua wengi wetu nadhani kusafisha njia zetu ni kuwa watakatifu.
No.
Hapana.
There is no holiness in flesh.
Hakuna utakatifu katika mwili,
But there is holiness in the spirit.
bali kuna utakatifu katika roho.
So that holiness inside reflects outside.
Kwa hiyo ule utakatifu wa ndani unajifunua nje.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
When I'm saying clean your way, I mean the inner man.
Naposema safisha njia zako, namaanisha mtu wa ndani.
The inner man.
Mtu wa ndani.
Clean your way, and you will be blessed, or be blessed.
Safisha njia zako na utabarikiwa au ubarikiwe.
Which way?
Ni njia ipi?
Prophet, I don't understand.
Ni njia ipi nabii? Maana sielewi.
You don't understand.
Sielewi.
You understand? Can you clean my way? Yes, I need. What should I do?
Nifanye nini kusafisha njia zangu?
What should I do?
Nifanye nini?
What should I do?
Nifanye nini?
Can I live like God?
Je, niishi kama Mungu?
You cannot live like God.
Hauwezi kuishi kama Mungu.
You cannot live like God.
Hauwezi kuishi kama Mungu.
If you can live like Him,
Ukiishi kama yeye, maana yake hakuna Mungu.
no God, you cannot cry for help
Huwezi kuomba msaada
because already you live like God.
Kwa sababu tayari unaishi kama Mungu.
That's why the people of Israel, they asked commandment.
Ndio maana wana wa Israeli waliziomba sheria,
They asked that law because they wanted to qualify to be like God.
waliziomba zile sheria kwa sababu walitaka kuwa kama Mungu.
But the more they asked that law,
Lakini kwa kadiri walivyoziomba sheria
and they started fighting to live according to what God wrote,
na walipopambana kuishi kama Mungu alivyoandikia,
they find themselves being far away from God.
walijikuta wanazidi kuwa mbali zaidi na Mungu, mbali zaidi na Mungu,
Far away from God. Dying in the same law.
wakifa katika sheria zile zile.
But here, Holy Spirit is telling us, we must clean our way.
Lakini hapa Roho Mtakatifu anatuambia lazima tusafishe njia zetu.
We must clean our way. We can do it as a Christian.
Tunaweza kufanya hivi kama Wakristo, na tunaweza kuona neema ya Mungu juu ya maisha yetu.
And we can see the goodness of God upon our life. So the one thing that is the only way that you can clean your way, it is you to fear God.
Kwa hiyo njia pekee itakayokufanya usafishe njia zako ni wewe kumwogopa Mungu.
Is to fear God.
Ni kumwogopa Mungu.
Is to fear God.
Ni kumwogopa Mungu
Everything that you have.
kwa kila ulicho nacho.
If you know how to fear God,
Ukijua namna ya kumhofu Mungu, kumtambua Mungu kwenye maisha yako.
to acknowledge God in your life, indeed, when I'm saying fearing God,
Naposema kumhofu Mungu,
I mean being out of fighting,
na maanisha kuwa mbali na mapigano,
making yourself better more than somebody,
kujiona we ni bora kuliko mtu fulani,
or you're good more than somebody, or you know better more than someone.
au we ni mzuri kuliko mtu fulani, au unajua sana kuliko fulani.
You need to fear God.
Unapaswa umwogope Mungu.
If the fear of the Lord is inside of you,
Kama kumhofu Mungu kuko ndani yako,
money would become nothing to your life.
fedha itakuwa sio kitu kwenye maisha yako.
Money will become nothing.
Fedha itakuwa sio kitu.
If you reach a level of fearing God,
Ukifikia kiwango cha kumwogopa Mungu, kumwogopa Bwana Mungu wako, nakwambia hautateseka kwenye maisha yako.
to fear the Lord your God, I'm telling you, you will never struggle in your life. Nothing will drive you.
Hakuna kitakachokuendesha, kwa sababu unatambua kwamba maisha yangu ni Mungu, na Mungu ndiye suluhisho langu, na Mungu ni tumaini langu.
Because you acknowledge that my life is God, and God is my solution, and God is my hope. I've never lost anything because I have God.
Sijawahi poteza chochote kwa sababu ninaye Mungu.
That is the level of cleaning your way. If you want to see the blessing of God upon your life, I mean abundantly blessing, meaning you must reach level to fear God.
Kuna kiwango cha kusafisha njia zako. Ukitaka kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako, namaanisha baraka za kudumu, maana yake lazima ufikie kiwango cha kumcha Mungu, cha kumwogopa Mungu.
To fear. Most of people,
Watu wengi
we don't fear God.
hatumwogopi Mungu.
We are fearing to lose money.
Tunaogopa kupoteza fedha,
We are fearing to lose our friend.
tunaogopa kupoteza marafiki,
We are fearing to lose our husband or your wife.
tunaogopa kupoteza mume wako au mke wako,
You're fearing to lose job.
unaogopa kupoteza kazi.
But all the things is coming in your heart
Lakini yote hayo yanakuja moyoni mwako kwa sababu ya kitu kimoja:
because of one thing. There is no fear of the Lord inside of you.
hakuna kumwogopa Mungu ndani yako.
Because if the fear of the Lord inside of you,
Kwa sababu kukiwa na kumwogopa Mungu ndani yako, hauwezi kuogopa chochote.
you cannot fear anything. You cannot fear to lose job.
Hautaogopa kupoteza kazi, hautaogopa kupoteza chochote, kwa sababu unajua kitu kimoja: Mungu lazima aogopwe.
You cannot fear to lose anything. Why? Because you know one thing. God must be feared. When the fear of the Lord is inside of you,
Kumwogopa Mungu kunapokuwa ndani yako, hakuna kitakachokuendesha,
nothing will drive you. Nothing will drive you. Nothing will be more value in your life
hakuna kitakachokuwa cha thamani zaidi maishani mwako.
more than Him. But the Christian, we have a lot of things that is value in our life.
Lakini Wakristo tuna vitu vingi vyenye thamani zaidi kwenye maisha yetu.
That's why it's very hard to see those things to live in our life.
Ndio maana ni ngumu sana, ndio maana ni vigumu sana kuona hivyo vitu vinaondoka kwenye maisha yetu.
We don't allow it.
Haturuhusu, hatuko tayari, hatuko tayari kupoteza.
We are not ready. We are not ready to lose. Why? We think when we lose, we are missing something.
Kwa nini? Tunadhani tukipoteza kuna kitu tunapungukiwa nacho, lakini kumcha Bwana, kumwogopa Mungu kukiwa ndani yako,
But if the fear of the Lord is inside of you, no matter which kind of thing will left your life,
haijalishi kitu gani kitaondoka maishani mwako,
you will be happy and you won't fear about life.
hautaogopa maisha.
Why?
Kwa nini?
Because the fear of the Lord is inside of you.
Kwa sababu kumwogopa Mungu kuko ndani yako.
Clean your way and be blessing.
Safisha njia yako ili ubarikiwe,
Because if you have unfearness of the Lord,
kwa sababu usipokuwa na kumwogopa Mungu ndani yako,
you have darkness.
una giza,
Darkness in you.
giza ndani yako.
That's why we say, fear the Lord your God.
Ndio maana Biblia inasema mwogope Bwana Mungu wako.
Fear him.
Mwogope yeye peke yake na umwabudu yeye peke yake.
Only him. And worship only. But see, nowadays,
Ona siku hizi
we cannot help each other.
hatuwezi kusaidiana.
Why?
Kwa nini?
We are fearing to lose what we have.
Tunaogopa kupoteza tulicho nacho.
Because we are fearing to lose.
Kwa sababu tunaogopa kupoteza.
If you fear to lose the things of the flesh,
Ukiogopa kupoteza vitu vya mwilini, ukiogopa kupoteza rafiki zako,
if you fear to lose your friends, meaning there's no fear of the Lord inside of you.
maana yake hakuna kumwogopa Mungu ndani yako.
Change your heart and make sure in this year you start to disvalue the thing that you have.
Badilisha moyo wako na uhakikishe kwenye mwaka huu unaanza kutokuthamini vitu ulivyo navyo.
I don't know what I'm saying.
Sijui kama umenielewa ninachosema.
What I'm saying. When I'm saying disvalue,
Naposema usivithamini, namaanisha
I mean those things that you have not take place in your heart.
vitu hivyo ulivyo navyo visichukue nafasi kwenye moyo wako.
When God saw Ibrahim, when he saw his heart, remember our father in faith, Ibrahim, he was waiting son many years.
Mungu alipomwona Ibrahimu, alipouangalia moyo wako, baba yetu katika imani Ibrahimu alikuwa anamsubiri mwana kwa miaka mingi mno.
Many years. But when Isaac was born, already he saw himself loving Isaac.
Isaka alipozaliwa tayari alijikuta akimpenda Isaka.
You know, he was just only precious son.
Alikuwa ndio mwanae wa pekee.
Precious son. So the more he was holding and loving Isaac,
Kwa kadiri alivyokuwa anaishi akiendelea kumshikilia na kumpenda zaidi Isaka,
the more he was fearing to lose him.
ndivyo kwa kadiri alikuwa anaogopa kumpoteza,
Because he was only the precious son to him.
kwa sababu ndiye aliyekuwa mwana pekee wa thamani.
So God, He knows our heart.
Kwa hiyo Mungu anaijua mioyo yetu.
When he looked at the heart of Ibrahim, he saw one thing.
Alipoangalia moyo wa Ibrahimu aliona kitu kimoja: Ibrahimu ananipenda lakini haniogopi.
Ibrahim, he loves me, but he don't fear me. Why? Because of one thing.
Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kimoja.
Now I can see his heart going to Isaac.
Sasa nauona moyo wake unaelekea kwa Isaka.
So now you cannot fear two people.
Kwa hiyo sasa huwezi kuwaogopa watu wawili.
I fear God. I don't lose God.
Namwogopa Mungu, sitaki nimpoteze Mungu, na sihitaji kupoteza na fedha pia.
And I don't want to lose money. You cannot.
Hauwezi,
You must fear the one man.
lazima umwogope mmoja.
You cannot.
Hauwezi.
At the same time, you fear God.
Wakati huo huo unamwogopa Mungu, wakati huo huo pia unaiogopa fedha.
At the same time, you fear money to lose. You cannot.
Hauwezi, hauwezi.
You cannot. So God said,
Kwa hiyo Mungu akasema,
I want to know if you love me and I want to know if you fear me only.
nataka nijue kama unanipenda mimi na kama unaniogopa mimi peke yangu.
I know you have a lot of cow,
Najua una ng'ombe wengi na kondoo wengi.
a lot of lamb. I need now.
Sasa nahitaji, wala sio kondoo, sio ng'ombe.
Not the lamb, not the cow. Now I want to eat Isaac.
Sasa nataka nimle Isaka.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Now I want to eat Isaac.
Sasa nataka nimle Isaka.
You used to sacrifice cow, sacrifice the lamb, sacrifice different things.
Ulikuwa ukitoa kafara, ukitoa sadaka ya kondoo na vitu vingine, lakini sasa mimi Mungu nataka nimle Isaka.
But now, I, God, I want to eat Isaac. You must go. He give him the choice. Choose now one. To hold Isaac and to leave me, or leave Isaac and hold me.
Sasa Mungu alimpa nafasi achague kitu kimoja, aidha amwache Isaka ampende Mungu, au amwache Mungu ampende Isaka.
So meaning, there are a lot of ways that God is using.
Maana yake kuna njia nyingi ambazo Mungu anazitumia ni za siri mno, ili achunguze mioyo yetu kama tunamwogopa yeye.
It's a hidden way to check our heart if we fear him. When he sees our heart,
Anapoiona mioyo yetu,
we are feeling to lose something.
kuna kitu tunaogopa kukipoteza,
So this, it cannot work.
kwamba huyu hawezi kutembea na mimi.
One thing God wants
Kitu kimoja anachohitaji Mungu kutoka kwetu, na hichi ni kizuri sana, ni kizuri sana, ni kumwogopa yeye.
from us, and this is very beautiful, very beautiful, is to fear him. To fear him.
Kumwogopa yeye.
You are my everything.
Wewe ni kila kitu kwangu,
And I'm ready to lose anything.
na niko tayari kupoteza chochote na sio wewe.
Not you. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm what? I'm ready to lose anything.
Niko tayari kupoteza kitu chochote.
So make sure now start practicing the life of seeing what, check up what is holding your heart. You know, as a human being, we know
Kama wanadamu tunafahamu
Our heart is open.
Mioyo yetu iko wazi.
You know when you lie, you know I'm lying.
Unajua unaposema uongo, wewe unajua kwamba hapa anasema uongo.
Do you know what I'm saying, eh?
Unaelewa anachosema?
You know.
Unajua
Even if you be talking to some person,
hata kama unaongea na mtu
he may tell that you what you're saying is true,
na kuambia kwamba unachosema ni kweli, lakini wewe mwenyewe
but yourself, you know I am lying.
hapa anasema uongo.
So the same thing in our life.
Ni hivyo pia kwenye maisha yetu.
The same thing. In what?
Ni hivyo hivyo kwenye maisha yetu.
In our life. If inside our heart we fear God,
Kama ndani ya mioyo yetu tunamwogopa Mungu, tunamwogopa Mungu,
we fear God, our heart is open to ourselves.
mioyo yetu iko wazi kwetu sisi wenyewe.
If you want to see the greatness of God,
Ukitaka kuona ukuu wa Mungu, baraka za Mungu juu ya vizazi vyako,
the blessing of God upon your generation, build a strong relationship
jenga mahusiano imara
to keep fearing God.
na kuendelea kumwogopa Mungu.
The Bible is telling us in the book of Proverbs, chapter 3, verse 9 up to 10 there.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10 pale. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10 nitasoma. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya.
Okay. You know, when God, understand the word of God,
Elewa neno la Mungu.
He was not saying fear the Lord with what you have because he wants your money.
Hakuwa anasema muogope Mungu kwa hicho ulicho nacho, kwa sababu anahitaji fedha zako,
Like other money, they are using that scripture to get money from people.
kama wengine wanapotumia andiko hili kuchukua fedha kwa watu.
No.
Hapana, hapana.
No, no, no. You know, money to God is nothing.
Unajua fedha kwa Mungu sio chochote.
He values us more than the money.
Anatuthamini sisi kuliko fedha, na sisi tuna thamani zaidi ya fedha.
And we are more value more than the money. We cannot compare us and the money.
Hatuwezi kujilinganisha sisi na fedha.
And the devil is a liar and the devil is defeated.
Na shetani ni mwongo, hata hivyo ameshindwa.
He can deceive those who seem themselves they are not better, but money is better.
Anaweza kudanganya wanaojiona wenyewe kwamba wao sio bora bali fedha ndio bora.
But not just a Christian.
Lakini sio sisi wa Kristo.
Not just a true Christian.
Sio sisi wa Kristo.
No, no, no.
Hapana.
To us, money is just there.
Kwetu fedha zipo tu,
And our Father is the owner of all the things.
na baba yetu ndiye mmiliki wa yote hayo.
We cannot fear.
Hatuwezi kuogopa na hatuwezi kuyaogopa maisha.
We cannot worry about life. But one thing God, He wants from us
Lakini jambo moja Mungu analihitaji kwetu
is to fear Him with everything that we have.
ni kumwogopa kwa kila tulicho nacho.
Everything we have.
Kila kitu tulicho nacho.
We should not value what we have.
Tusithamini tulicho nacho.
We must value God. It's the only one that we have.
Tunapaswa tumwogope Mungu, maana ndiye pekee tuliye naye.
Nothing is more value in our life more than God.
Hakuna chenye thamani zaidi kwetu zaidi ya Mungu.
That's why we should not cry when we are losing things.
Ndio maana tusilie tunapopoteza vitu.
No, no, no. We must cry
Lazima tulie
when our relationship with God is broken.
mahusiano yetu na Mungu yanapovunjika.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. He said, fear the Lord
Msifu Mungu, haleluya. Anasema mwogope Mungu
with all your worth.
kwa utajiri wako wote.
Fear Him.
Mwogope.
So meaning, even if you will lose all,
Maana yake hata kama utapoteza yote, hata kama utapoteza yote, hauwezi kuogopa, hauwezi kuogopa, hauwezi tikisika, hauwezi kulia, kwa sababu moyoni mwako fedha haikuwa sehemu ya maisha yako.
even if you lose all, you cannot worry. You cannot fear. You cannot shake. You cannot cry. Because in your heart, money was not your part of your life. Money was not a part of your life.
Fedha haikuwa sehemu ya maisha yako, bali ni Mungu
But God, He was.
ndiye aliyekuwa.
But he said, fear, fear the Lord. Fear Him.
Mwogope yeye,
Because it's only Him who can keep you safe.
kwa sababu yeye pekee ndiye wa kukuhifadhi salama.
It's only Him who make way to have money.
Yeye pekee ndiye wa kukufanya uwe na fedha.
It's only Him makes a way to have money. It is Him.
Ni yeye pekee wa kukufanya uwe na fedha, na yeye pekee ndiye anaweza kuichukua fedha yako.
It is only Him who can take your money. He has many ways. He makes a way to have money, and He has many ways to take out your money.
Ana njia nyingi, ana njia nyingi za kufanya uwe na fedha, na ana njia nyingi za kuchukua hizo fedha, kama alivyomfanyia Ayubu.
As He did to Job. What did Job?
Alimfanyia nini Ayubu?
What he did to Job?
Alimfanyia nini Ayubu?
It was himself he blessed Job, right?
Yeye pekee ndiye aliyembariki Ayubu, si ndio?
He multiplied Job.
Akamzidisha Ayubu.
He gave Job sons.
Alimpa Ayubu watoto wa kiume.
You can see how God value our relationship with their parents.
Unaweza kuona jinsi gani Mungu anaheshimu mahusiano yetu kama wazazi.
You know, when you have kids,
Unajua, unapokuwa na watoto
don't have kind of this foolishness.
usiwe na upumbavu kama huu,
Thinking God, He love your daughter or your son more than you.
ukidhani kwamba Mungu anawapenda watoto wako au binti zako zaidi ya wewe.
That's the biggest problem.
Hilo ni tatizo kubwa.
Remember, you become a father because of one thing.
Kumbuka, umekuwa baba kwa sababu ya kitu kimoja,
Because God, He give you children.
kwa sababu Mungu amekupa watoto.
So God, He value you more than your children.
Kwa hiyo Mungu anakuthamini wewe zaidi ya watoto wako.
So don't think God, He love your children more than you.
Usidhani kwamba Mungu anawapenda watoto wako zaidi kuliko wewe.
That is the biggest problem.
Hilo ni tatizo kubwa sana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
God, He loves you more than your children.
Mungu anakupenda wewe zaidi ya watoto wako.
And God, He wants relationship with you, Father, so that He can have relationship with what? With your sons.
Na Mungu anahitaji awe na mahusiano na wewe kama baba ili awe na mahusiano na watoto wako.
I don't get what I'm saying.
Sijui kama umeelewa ninachosema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us, Job, we have never knew
Biblia inatuambia Ayubu hakuwahi kujua
that God, He value him
kwamba Mungu anamthamini yeye zaidi kuliko chochote alichokuwa nacho.
more than anything that he had. He blessed him with money
Alimbariki kwa fedha, utajiri wote,
or wealth. He blessed him with kids.
alimbariki na watoto.
Finally, when he saw something wrong in the heart of Job,
Hatimaye alipoona kuna kitu hakiko sawa kwenye moyo wa Ayubu, alipoona kujihesabia haki ndani yake,
when he saw righteousness there, when he saw Job is counting as a righteousness, he was counting himself that he's a rich man.
alipoona Ayubu anajihesabu kama mwenye haki, kwamba alijihesabu kama mtu tajiri,
He's blessed everywhere.
amebarikiwa kila mahali, Mungu akasema hujabarikiwa,
God, you are not blessed. Because our blessing is in our fearing the Lord.
kwa sababu baraka zetu iko katika kumwogopa Mungu.
When we fear God, we say we are blessed.
Tunapomwogopa Mungu, hapo tunasema tumebarikiwa.
We are fearing God.
Tunamwogopa Bwana kwa sababu tunajua anaweza kufanya kitu chochote.
Because we know He can do anything. So what I mean
Kwa hiyo inamaanisha nini?
Abraham, our father in faith,
Inamaanisha Ibrahim baba yetu katika imani
he rescued his son
alimwokoa mtoto wake kwa sababu
because he showed himself to God that even my son is nothing.
alimuonyesha Mungu kwamba hata mtoto wangu si chochote.
When you show God that what I have is nothing,
Unapomwonyesha Mungu kwamba nilicho nacho sio kitu, unakilinda ulicho nacho.
you are protecting what you have. A very, very innocent.
Ni siri ya ndani sana.
When you are telling, you are showing God
Unapomwonyesha Mungu kwamba hichi nilicho nacho sio chochote,
that what I have is nothing, you are protecting what you have.
ndio unakilinda ulicho nacho.
So meaning, if our father in faith, Abraham,
Maana yake kama baba yetu katika imani Ibrahimu
he could disobey God
angeacha kumtii Mungu na kumshikilia Isaka, angemuua Isaka,
and hold Isaac, he could kill Isaac. Because God, he wanted a relationship between him
kwa sababu Mungu alihitaji mahusiano kati yake yeye na Ibrahimu.
and Abraham. So he said, okay, don't worry.
Kwa hiyo akasema, sawa, usiogope, Isaka ni wa kwako.
Isaac is yours. I don't want Isaac to break my relationship between me and you.
Simuhitaji Isaka avunje mahusiano yangu kati yangu mimi na wewe.
So meaning Abraham was telling God, my relationship between me and you is more value more than anything that I have.
Kwa maana yake Ibrahimu alikuwa anamwambia Mungu, mahusiano kati yangu mimi na wewe yana thamani zaidi kuliko chochote nilicho nacho.
The word that you have, it is God who gives you.
Mke uliye naye ni Mungu amekupa.
It's God who gives you. He can take him.
Anaweza kumuondoa wakati wowote.
He can take him.
Anaweza kumchukua.
You know, most of us we think our lovely wife that we have,
Unajua wengi wetu nadhani wake zetu wapendwa tulionao tumewapata kwa jitihada zetu, kwa ujasiri wetu.
we get with our own energy, with our own confidence. No.
Hapana.
No.
Hapana.
It is God.
Ni Mungu.
It's God.
Ni Mungu.
It's not about the way that I want you approach me. So and so. No, it's God.
Ni Mungu.
And the God can take your wife anytime.
Na Mungu anaweza kumchukua mke wako wakati wowote.
And you cannot ask him.
Na huwezi kumuuliza.
You will cry, bah, bah, why God?
Utalia, utalia, kwa nini, kwa nini?
Why this? Why you take my lovely wife?
Kwa nini?
He said, yes, I did it because she's mine.
Atakwambia ndio nimefanya hivyo kwa sababu ni wa kwangu.
So you must make sure you fear God.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unamwogopa Mungu.
Most of marriage even now,
Ndoa nyingi hata sasa
they find themselves they're in broken marriage
wanajikuta kwamba ndoa zimevunjika kwa sababu unaona kuna mtu ndani yao hakumwogopa Mungu.
because you see somebody, he not fear God. The more
Kwa kadiri
you fear God, the more you value everything that you have.
unavyomwogopa Mungu ndivyo kwa kadiri unathamini,
The more you protect what you have.
ndio kwa kadiri unavyolinda kila ulicho nacho.
The only way to protect your sons and daughters
Njia pekee ya kuwalinda watoto wako na binti zako ni kumwogopa Mungu.
is to fear God. The more you fear God, you make them to be nothing.
Kadiri unavyomwogopa Mungu unawafanya kuwa si chochote, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupatia hao.
Because it is God who give you them. So God said, Ibrahim,
Kwa Mungu akasema, Ibrahimu, sasa namhitaji Isaka.
now I want Isaac. I've never knew that God, you are eating a human being.
Sijawahi kujua kumbe Mungu unakula wanadamu.
Now I'm hearing now.
Sasa ndio nasikia.
Now you want me to sacrifice Isaac.
Sasa unataka nimtoe sadaka Isaka?
But I start with obedience.
Bali nilianza na utii,
I will finish with obedience.
nitamaliza na utii.
I start with faith.
Nilianza kwa imani, nitamaliza kwa imani.
I will finish with faith. I started with love.
Nilianza na upendo, nitamaliza na upendo.
I will finish with love. Isaac, let us go.
Isaka, tuondoke.
The fear of the Lord.
Kumwogopa Mungu.
He showed God that I value only you.
Alimwonyesha Mungu kwamba nakuogopa wewe tu, kamwe sitaacha kukutii.
I will never disobey you. I obey you when you have nothing.
Nilikutii wakati nilipokuwa sina chochote.
I obey you.
Nilikutii, nilikutii.
I obey you. You promised me, and I keep obeying you.
Uliniahidi na nikaendelea kukutii.
Now I saw Isaac now.
Sasa namuona Isaka hapa.
You promised me.
Uliniahidi, nikaendelea kuamini, kuweka imani yangu.
I keep believing it, putting my faith. But now you are telling me, you have never told me things we met together, that you are eating a human being.
Lakini sasa unaniambia, hujawahi kuniambia hivi tangu tulipokutana kwamba unakula wanadamu.
But now you are telling again that you are eating a human being.
Lakini sasa unaniambia kwamba unakula mwanadamu.
Okay, it's okay.
Sawa, ni sawa.
I will just sacrifice Isaac.
Nitamtoa kuwa sadaka ya kuteketezwa Isaka.
I will sacrifice Isaac because you want Isaac.
Nitamtoa sadaka kwa sababu nahitaji Isaka.
I don't want Isaac to break our relationship.
Sihitaji Isaka ayavunje mahusiano yetu.
So meaning, he was vomiting before God that I will fear you.
Maana yake alikuwa anamueleza Mungu kwamba nakuogopa wewe, nitakutii wewe.
I will obey you. The more you fear God, the more you're protecting your husband.
Kadiri unavyomwogopa Mungu ndivyo kwa kadiri unavyomlinda mume wako.
The more you fear God, the more you're protecting your sons.
Kadiri unavyomwogopa Mungu ndivyo kwa kadiri unavyowalinda watoto wako.
The more you fear God, the more you are protecting your wife.
Kadiri unavyomwogopa Mungu ndivyo kwa kadiri unavyomlinda mke wako.
The more you fear God, the more you are protecting your son and your generation.
Kadiri unavyomwogopa Mungu ndio kadiri unavyowalinda watoto wako na vizazi vyako.
The Bible is telling us, because Abraham, he feared God and he obeyed God and he was ready for anything.
Biblia inatuambia Ibrahim alimwogopa Mungu na alimtii Mungu na alikuwa tayari kwa chochote,
He found himself protecting his generation.
akajikuta amelinda kizazi chake chote.
Our relationship between us and God cannot be relationship without fearing God with everything that we have.
Mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu hayawezi kuwa mahusiano pasipo kumwogopa Mungu kwa kila tulicho nacho.
The same thing what happened to Job.
Ndivyo pia nini kilitokea kwa Ayubu?
God showed the world
Mungu aliuonyesha ulimwengu
that everything you have is nothing.
kwamba kila ulicho nacho sio chochote.
What I need is you to fear me.
Ninachohitaji ni wewe uniogope mimi.
So meaning, there was no the fear of the Lord inside of Job.
Kwa hiyo maana yake hakukuwa na kumwogopa Mungu ndani ya Ayubu.
He was going to the church to worship
Alikuwa anaenda kanisani kuabudu
as normal human being.
kama wanadamu wengine.
We are going there.
Tunaenda, tunakuja hapa kumwabudu Mungu.
We are coming here to worship God. But because we have money,
Lakini kwa sababu tuna fedha,
we have children, so we are satisfied.
tuna watoto,
We are satisfied.
tumetosheka.
My dear, you may lose your children because what God wants, He wants you.
Mpendwa, unaweza kupoteza watoto wako kwa sababu Mungu anachohitaji, anakuhitaji wewe.
He wants you to fear Him.
Anakuhitaji wewe. Umwogope yeye.
If you don't fear God, don't expect your son, they will fear God.
Kama humwogopi Mungu, usitarajie watoto wako watamwogopa.
They cannot fear.
Hawawezi kumwogopa.
The Bible is telling us, among the things that make God to bless
Biblia inatuambia kati ya vitu vilivyomfanya Mungu abariki
and to make the kingdom of David to be strong,
na kufanya ufalme wa Daudi kuwa imara,
he learned to fear God.
alijifunza kumwogopa Mungu.
He learned to fear what? To fear God.
Alijifunza kumwogopa Mungu.
He Know one thing.
Alijua kitu kimoja.
My mentor,
Mkufunzi wangu,
there was oil was dropping from prophet upon him.
kuna mafuta yalitiririka kutoka kwa nabii na kutiririka juu yake.
That oil,
Yale mafuta
it was God's hands.
ilikuwa ni mkono wa Mungu.
Always, he's the one who said, don't touch the anointed one.
Na wakati wote ndiye aliyesema kwamba usimguse aliyetiwa mafuta.
He became the man after God's heart.
Akawa mtu aupendezaye moyo wa Mungu.
So many.
Maana yake
He was not fearing a human being.
hakuwa anamwogopa mwanadamu.
He was fearing what was inside King Saul.
Alikuwa anamuogopa, alikuwa anaogopa kilichokuwa juu ya mfalme Sauli.
Let us clean our way.
Tusafishe njia zetu.
We'll protect our children.
Tutawalinda watoto wetu, tutalinda ndoa zetu, tutalinda nafasi zetu na mambo mbalimbali.
We'll protect our marriage. We'll protect our position and different things. Most of people,
Watu wengi
when they start disvaluing God,
wanapoacha kutokumthamini Mungu
just go like, it's like they lose everything.
wanapoteza kila kitu.
If you don't fear God,
Usipomwogopa Mungu
you will lose everything.
utapoteza kila kitu.
Clean your way
Safisha njia yako kwa njia ya kumwogopa Mungu.
through fearing God. Fear Him.
Mwogope.
Don't value your son.
Usiwathamini watoto wako,
Value God.
mthamini Mungu.
God will bless your son.
Mungu atambariki mwanao,
Because there is no human ability
kwa sababu hakuna uwezo wa kibinadamu, uwezo
to protect your son.
wa kumlinda mwanao.
You don't have that ability.
Huna uwezo huo.
There were some people,
Kuna watu
they have tried with their money.
walijaribu na kwa fedha zao, walijaribu
They have tried with what they have.
kwa kile walichokuwa nacho,
But when their children, they grow up and they pray hard.
lakini watoto wao walipokuwa na waliomba kwa bidii, waliomba kwa bidii, wakaweka jitihada zote,
They prayed hard. They put all effort. When their children, sons grow up,
watoto wao walipokuwa
they start being a drunkard.
wakaanza kuwa walevi, watu wa madawa ya kulevya.
Drugs. Parents crying.
Wazazi wanalia,
I paid a lot of money.
nimelipa fedha nyingi mno, hivi na hivi na hivi.
So, so, so. So meaning, he was spending his time to make sure his son, his future become bright.
Maana yake tunatumia muda kuhakikisha kwamba, alitumia muda kuhakikisha kwamba mtoto wake hatima yake inakuwa njema.
So he was using human effort.
Kwa alikuwa anatumia jitihada za kibinadamu, lakini hatimaye amepoteza kila kitu.
But finally, he lose everything. But there are some people
Lakini kuna baadhi ya watu
in their family, their parents, they had nothing.
kwenye familia, wazazi wao hawana chochote,
Always calling God, God, God.
wakati wote wanaita Mungu, Mungu, Mungu.
Their children, they become a best children.
Watoto wao wamekuwa watoto wazuri
With no price.
pasipo gharama, pasipo gharama yoyote.
Without any price. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So it's very good now to start fearing God.
Kwa hiyo ni vizuri sasa kuanza kumwogopa Mungu.
We should not value what we have.
Tusithamini tulicho nacho.
We must value our relationship between us and God.
Lazima tuthamini mahusiano kati yetu sisi na Mungu.
We must value relationship.
Lazima tuthamini mahusiano.
Very important.
Ni muhimu sana.
I have sons like you have sons.
Nina watoto kama na wewe ulivyo na watoto.
And always I'm praying.
Na wakati wote naomba
They should not take position in my heart.
wasichukue nafasi moyoni mwangu.
Because if they will take position in my heart,
Kwa sababu wakichukua nafasi ndani ya moyo wangu nitawaharibu.
I will destroy them. When we read the Word of God, we must have a deeper relationship
Tunaposoma neno la Mungu lazima tuwe na mahusiano ya kina ili kuelewa, kuelewa, kuelewa kwa kina mno.
to understand. To understand. Deeper to understand. Job, we tried better he can.
Ayubu alijaribu kadiri alivyoweza kuwalinda watoto wake kwa maombi, kwa rehema.
Better he can. To protect his son with prayer, with mercy. But he found the more he was just spending his time
Akajikuta kadiri alivyotumia muda wake kuwalinda watoto wake, hakikisha
to protect his children, make sure they are good before God,
wanakuwa wazuri mbele za Mungu, ndivyo kwa kadiri alivyowaharibu.
the more he destroy them. We are asking, why God, what they did, the sons of Job, what they did before God.
Tunajiuliza watoto wa Ayubu walikosea nini mbele za Mungu?
What they did?
Walifanya nini?
If Job counted the righteous,
Kama Ayubu alijihesabu kuwa mwenye haki, kwa nini Mungu anawaua watoto wake?
why God is going to kill his son? Why?
Kwa nini?
Something was wrong.
Kuna kitu hakikuwa sawa.
We must be careful.
Lazima tuwe makini.
Our heart must be taken by God,
Mioyo yetu lazima ichukuliwe na Mungu na sio tulicho nacho.
not what we have. If you don't believe, wait and see.
Kama huamini basi subiri, utaona.
Your human effort to your son,
Jitihada zako za kibinadamu kwa mwanao
you will see at the end of the day being useless.
utajikuta mwisho wa siku hazina maana yoyote.
And when to be useless, you will cry.
Na itakapokuwa hazina maana utalia, utajuta.
You will regret. Why I spend my time for him?
Kwa nini nilitumia muda wangu kwa ajili yake?
Why I did this?
Kwa nini hivi?
Most of people, they are crying now, women, because of their children, because they spend all what they have for them.
Kwa watu wengi sasa hivi wana majuto na vilio kwa sababu walitumia vyote walivyokuwa navyo kwa ajili ya watoto wao.
I think you know what I'm saying, eh?
Nafikiri unaelewa ninachosema.
You know what I'm saying? You know it, eh?
Unaelewa?
So when their children, they turn,
Watoto wao walivyobadilika
they think, no, Yani, I've done this, I've done this.
wanaanza kulia.
What is wrong?
Nimefanya hivi, kwa nini hakiko sawa?
No.
Hapana.
They took place in your heart.
Walichukua nafasi ndani ya moyo wako.
They took place in your heart.
Walichukua nafasi moyoni mwako.
We must protect our children better we can.
Lazima tuwalinde watoto wetu kadiri tuwezavyo.
We'll protect them through fearing God.
Tunawalinda kwa njia ya kumwogopa Mungu.
Through fearing God.
Kwa njia ya kumwogopa Mungu.
So clean your way and be blessed. Okay?
Safisha njia yako na ubarikiwe.
So God is saying, okay, Job, now you have money.
Mungu akasema sasa, Ayubu, una fedha,
Oh, you have kids, beautiful.
una watoto wazuri, una watoto wazuri, sawa.
You have beautiful kids. Okay. Let me show you.
Ngoja nikuonyeshe.
I don't care about your sons because they are mine.
Sijali habari za watoto wako kwa sababu ni wa kwangu.
I don't care about what you have because all that you have is mine.
Sijali kwa habari ya ulicho nacho kwa sababu yote ulionayo ni ya kwangu.
I wanted you to fear me.
Nilitaka wewe uniogope mimi.
I wanted you to see me as a righteous only.
Nataka unione mimi kama mwenye haki peke yangu na sio wewe kuwa mwenye haki.
Not you to be a righteous. So I must remove your righteousness
Kwa hiyo lazima niondoe hali ya kuwa na haki ndani yako ili unione mimi kama Mungu aliye mwenye haki.
so you can see me, a righteous God. What God did,
Mungu alifanya nini?
he destroyed everything that he has.
Aliharibu kila alichokuwa nacho.
What Job did, there was a hidden sin,
Ayubu alifanya nini? Kuna dhambi ya siri, dhambi ya kujihesabia haki.
the sin of righteousness. You know, when sin is entering inside man,
Unajua dhambi inapoingia ndani ya mtu
it's coming slowly, slowly.
inakuja taratibu taratibu.
Even it is very hard to know.
Hata wewe ni ngumu sana kujua, ngumu sana kujua.
Very hard to know. Coming slowly, slowly, slowly.
Inakuja taratibu taratibu, inakuwa ndani yako, inakuwa taratibu taratibu,
It's growing inside of you. It's growing slowly, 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 slowly. But at the end of the day, you start seeing destruction.
na mwisho wa siku unaanza kuona uharibifu.
The Bible is telling us in the book of Luke,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka,
if you're there,
kama umefika hapo,
clean your way
safisha njia yako na ubarikiwe.
and be blessed. The book of Luke, chapter 12, verse 18 up to 22.
Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 13 mpaka wa 22.
Lead all of you and understand what I'm saying.
Someni wote kwa pamoja na muelewe ninachokimaanisha. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, na uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mazao yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
Do you get it?
Pumzika basi.
Said, I will tell you my soul, Oh, my soul, you have a lot of things that you keep all those years.
Nitaiambia nafsi yangu, nitaiambia nafsi yangu, una vitu vingi ulivyovihifadhi miaka yote.
So when this person, he had a confidence to live because of what he has.
Kwa maana yake huyu mtu ana ujasiri kuishi kwa sababu ya kile alichonacho.
Continue.
Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Do you get it? As what?
Asijitajirishe kwa Mungu.
Praise God, hallelujah. Do you get it?
Sifu Mungu, haleluya.
He said, this man,
Akasema huyu mtu
he keeps what he has.
alihifadhi alichokuwa nacho,
It was a protection.
ilikuwa ni ulinzi.
Most of us, we have something that is our protection.
Wengi wetu tuna vitu ambavyo vinafanyika kuwa ulinzi kwetu, ni hatari kwenye maisha yako.
It's a danger for your life. Anything that is a protection is taking out God.
Chochote ambacho ni ulinzi kwenye maisha yako, hicho kinamuondoa Mungu kwako.
He said, oh, my soul,
Anasema nafsi yangu, kwa sababu una vitu vingi mno, sasa pumzika, kula na kunywa.
because you have a lot of things, now relax. Eat and drink. He said, you're foolish.
Akasema mpumbavu wewe.
So our riches
Kwa hiyo utajiri wetu
is in our inner relationship with God.
uko katika mahusiano yetu ya kina na Mungu.
If anything that you have
Kama chochote ulicho nacho kinakulinda wewe,
is protecting you, God is coming out slowly, slowly.
Mungu anaondoka taratibu, hauwezi kujua.
You cannot know. He said, you foolish person.
Anasema ewe mtu mpumbavu,
You saw yourself that you are covered with what you have.
umejiona kwamba umefunikwa na hivyo ulivyo navyo.
And he was not ready even to give,
Na alikuwa hayupo tayari hata kutoa, haukusaidia,
even to help, because he was thinking, so if I do it, I will lose.
kwa sababu alikuwa anaona nikifanya hivi nitapoteza na nitateseka.
And I will struggle. Why?
Kwa nini?
What he has, it was everything to him.
Alichokuwa nacho kilikuwa ni kila kitu kwake.
Anything that is protecting you
Chochote kinachokulinda ni adui yako mkubwa sana.
is your great enemy. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Fear the Lord your God
Mwogope Bwana Mungu wako
with all that you have.
kwa yote ulionayo.
Live the life of knowing
Ishi maisha ya kujua
it is only God is helping me.
ni Mungu tu anayenisaidia.
Only God is protecting me.
Mungu pekee ndiye anayenilinda.
You see, most of people, they are going up.
Muona watu wengi wanaenda juu
They are falling down.
na ghafla wanaanguka chini na hawainuki tena.
Not standing again. They used to have a lot of money.
Walikuwa na fedha nyingi sana na sasa hawana.
Now they don't have. Why?
Kwa nini?
Their strengths, the strength of their soul was living in money.
Nguvu zao, nguvu za nafsi zao zilikuwa zinaishi kwenye fedha.
The protection of their life was living in money.
Ulinzi wa maisha yao uliishi kwenye fedha.
No matter how many times you come to church.
Haijalishi ni mara ngapi utakuja kanisani.
Why Job was complaining?
Kwa nini Ayubu alikuwa analalamika?
Why he was complaining?
Kwa nini alikuwa analalamika?
Something was wrong.
Kuna kitu hakikuwa sawa.
Why he was complaining?
Kwa nini alikuwa analalamika?
Why was complaining?
Kwa nini alilalamika?
When you read the book of Job, you see all the scripture is
Ukisoma kitabu cha Ayubu unaona maandiko yote ni ya malalamiko.
God said, who are you?
Mungu akasema, wewe ni nani?
Where were you?
Ulikuwa wapi nilipokuwa naumba dunia?
When I was getting the where were you?
Wewe ulikuwa wapi?
Which place you stay?
Ulikuwa unakaa sehemu gani?
You were with who?
Ulikuwa na nani?
What you were doing?
Ulikuwa unafanya nini?
When me, I was passing.
Mimi nilipokuwa nikipita, wewe ulikuwa wapi?
Where were you? You were with who? What you were doing?
Ulikuwa na nani? Ulikuwa unafanya nini?
When I was getting the ocean, what you were doing?
Nilipokuwa naiumba bahari, wewe ulikuwa unafanya nini?
Something was wrong.
Kuna kitu hakikuwa sawa.
And the complaining in our life is because of one thing.
Na malalamiko kwenye maisha yetu kwa sababu ya kitu kimoja hayaji kawaida tu, ni kuna kitu hakiko sawa ndani yetu.
Cannot come just normally. Something is wrong in us. We lose something that is more value.
Tumepoteza kitu chenye thamani sana.
If you want to see the great blessing, fear the Lord your God
Ukitaka kuona baraka kubwa, mwogope Bwana Mungu wako kwa yote ulionayo.
with all that you have. Clean your way through fear.
Safisha njia yako kwa njia ya kumwogopa.
What you have
Ulicho nacho
that you are seeing your protection
ambacho nakiona kama ndio ulinzi wako ni mauti kwenye maisha yako.
is death to your life.
Because the honor of your breathing
Kwa sababu anayemiliki pumzi yako ni Mungu.
is God. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why you see, if you count the number of most of people in human being, you will see most of poor people, they are living a long life more than the richest.
Ndio maana ukihesabu katika maisha ya wanadamu, watu wengi ambao ni maskini wanaishi maisha marefu zaidi kuliko matajiri.
Go in the village.
Nenda vijijini huko.
Why?
Kwa nini?
Because this, they have nothing.
Ni kwa sababu hawa hawana kitu.
It's God himself is their help.
Wanamtegemea Mungu tu, ndio msaada wao.
You know what I'm saying? You know what I'm saying? Go in the village.
Umeelewa ninachosema?
You see a lot of elders.
Nenda vijijini, utawakuta wazee wengi mno.
A lot of elders.
Wazee wengi mno.
But most of the richest, they died young.
Lakini matajiri wengi wanakufa wakiwa wadogo.
Why?
Kwa nini?
Something was wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Money was their strength,
Fedha ilikuwa ndio nguvu zao na sio Mungu.
not God. If you want to live long life,
Ukitaka kuishi maisha marefu,
fear the Lord your God.
mwogope Bwana Mungu wako.
If you want your children to live long life,
Ukihitaji watoto wako waishi maisha marefu, kwanza mwogope Bwana Mungu wako.
fear first the Lord your God. You will protect them. You will guard them.
Utawalinda na wao utawalinda.
Start cleaning your way this year.
Anza kusafisha njia yako mwaka huu.
Search in your heart and check what is taking place in your heart.
Chunguza moyoni mwako na uangalie nini kinachukua nafasi kwenye moyo wako.
You live a very joyful life.
Utaishi maisha ya furaha sana.
Your life will be protected life.
Maisha yako yatakuwa ni maisha yenye ulinzi.
Very important.
Ni muhimu sana.
Everything around you
Kila kitu kinachokuzunguka sio kwa jitihada zako,
is not your own effort. It's God Almighty gives you.
ni Mungu mwenye uweza ndiye aliyekupa.
Don't think, see yourself you don't have.
Usidhani kwamba huna, unacho.
You have. When you start seeing like something is missing to me,
Ukianza kuona kama kuna kitu kinapungua kwangu,
meaning God is not inside of you.
maana yake Mungu hayupo ndani yako.
When God is inside of you, nothing is missing in you.
Mungu anapokuwa ndani yako, hakuna kinachopungua ndani yako.
My father in faith, he lives long life because of one thing.
Baba yangu katika imani aliishi maisha marefu kwa sababu ya kitu kimoja: amani, maisha ya furaha.
Peaceful, joyful life. Even his death, it was not a shameful death.
Hata kifo chake hakikuwa ni kifo cha aibu
Because of one thing.
kwa sababu ya kitu kimoja.
He lived the life of fearing God
Aliishi maisha ya kumwogopa Mungu kwa yale yote aliyokuwa nayo.
with all that he has. He sponsored a lot of people.
Aliwasaidia watu wengi mno.
He built a lot of schools.
Alijenga mashule mengi sana, mengi sana, kwa kila alichokuwa nacho.
A lot. With everything he has. Why?
Kwa nini?
The more he was giving, the more he was removing the strengths of money in his life.
Kwa kadiri alivyokuwa anatoa ndivyo alikuwa anaondoa nguvu ya fedha kwenye maisha yake.
Because money is power, right?
Kwa sababu fedha ni nguvu, si ndio?
The more he was giving people money, giving, so giving this, giving this, giving them this, he was removing the power of money in his life.
Kwa kadiri alivyokuwa anawapa watu fedha, anatoa hichi, anatoa hichi, anatoa hichi, alikuwa anaiondoa nguvu ya fedha kwenye maisha yake.
He was helping people. They think he was helping. No, no, he was helping himself.
Si kwamba alikuwa anawasaidia watu, bali alikuwa anajisaidia yeye mwenyewe.
He was helping himself.
Yeye mwenyewe
Just think, if you could keep all those money without giving, how? The way he was.
angetunza fedha zote alizokuwa nazo bila kutoa, angekuwaje? Angekuwa na fedha kiasi gani?
Just ask yourself.
Hebu jiulize mwenyewe.
Hivi angetunza zile pesa zote alizokuwa nazo bila kutoa, angekuwa na kiasi gani? Sijui nani angemfikia. I'm asking.
Nauliza.
Angekuwa ni, you cannot even explain.
Huwezi hata kuelezea.
But he used life of vomiting money. Vomiting money.
Aliishi maisha ya kutoa fedha.
Vomiting money. God, he bless him, bless him, but vomiting money.
Mungu alimbariki na kumbariki, lakini alikuwa akitoa fedha, akitoa fedha.
Vomiting money. Why?
Kwa nini?
He was helping himself.
Alikuwa anajisaidia yeye mwenyewe.
He was removing the strength of money to his life.
Alikuwa anaiondoa nguvu ya fedha kwenye maisha yake.
He wanted God to become his strength in his life.
Alitaka Mungu awe nguvu zake kwenye maisha yake,
He wanted, when he wanted the time to pray, he can get the time to pray.
ili kwamba akihitaji muda wa kuomba apate muda wa kuomba.
It will help you.
Itakusaidia.
This is a new year, the year of solution.
Huu ni mwaka mpya, mwaka wa suluhisho.
Fear the Lord your God.
Mwogope Bwana Mungu wako.
Clean your way.
Safisha njia yako.
Clean your way.
Safisha njia yako kadiri uwezavyo.
Better you can. No matter how many men of God may pray for you,
Haijalishi watumishi wa Mungu kiasi wangapi watakuombea,
But if you don't fear God,
Lakini kama wewe humwogopi Mungu, maisha yako yatakuwa hatarini.
your life become in danger. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Just ask even me if I'm not just doing giving
Hebu jiulize, hata kama mimi ningekuwa sifanyi utoaji
or not investing in the work of God,
au siwekezi kwenye kazi ya Mungu,
how could be now?
ningekuwaje sasa?
Nilikuwa na msafara unakuja na magari saba. Wiu, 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 wiu. But all the things
Yote hayo
is just useless.
hayana maana.
God is everything.
Mungu ni kila kitu.
If you fear God
Ukimwogopa Mungu
with all that you have,
kwa yote ulionayo,
you are very rich.
wewe ni tajiri sana, umebarikiwa sana,
You are very blessed. Because God wants you to fear Him, not to fear anything.
kwa sababu Mungu anataka wewe umuogope yeye na sio kuogopa chochote.
He said, fear not, I am the Lord your God. Meaning, don't fear anything. Just fear me only.
Alisema usiogope, usiogope, mimi ndimi Bwana Mungu wako. Maana hakutaka uogope kitu chochote.
Fear not, I am the Lord your God.
Usiogope, mimi ndiye Bwana Mungu wako.
I mean, don't fear anything.
Namaanisha usiogope kitu chochote.
Don't fear to lose anything.
Usiogope kupoteza kitu chochote.
Just fear me.
Niogope mimi tu.
Only me.
Mimi peke yangu nitakuimarisha.
I will strengthen you. If you start this year to fear God,
Ukianza mwaka huu kumwogopa Mungu,
your life
maisha yako
is going to be the beautiful life ever.
yanaenda kuwa maisha mazuri.
If you don't fear God, your prayer is useless.
Kama humwogopi Mungu, maombi yako hayana maana.
It's useless.
Hayana maana.
You are praying at the same time you are worrying to lose your wife.
Unaomba na wakati huo huo unaogopa kumpoteza mke wako.
You are praying at the same time you are afraid to lose job.
Unaomba na wakati huo huo bado unaogopa kupoteza kazi.
And you want God to manifest himself in your life.
Na unahitaji Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako.
Everything around you is God.
Chochote kinachokuzunguka ni Mungu.
Remember the day you were born.
Kumbuka ulipozaliwa, ulikuwa hata hujitambui wewe mwenyewe.
You do not know even yourself. Do you know yourself when you were born?
Je, ulipozaliwa ulikuwa unajitambua?
Which clothes you wear?
Ni mavazi gani ulikuwa umevaa siku ile?
Did you know?
Je, unajua?
It's only your mother now is showing the picture when you were just a little girl.
Ni mama yako tu anaweza kuonyesha picha ulipokuwa kabinti kadogo.
Hey, it is me. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana, itatusaidia.
It will help us. Another thing that is very beautiful to you,
Kati ya kitu kingine ambacho ni kizuri tena kwako,
that can make you to clean your way and to be blessed.
kinachoweza kufanya usafishe njia yako na kubarikiwa,
Forgiveness.
kusamehe.
Forgiveness is another clean way
Kusamehe ni njia nyingine safi
to make you to talk to God
itakayokufanya uzungumze na Mungu na kutembea na Mungu.
and to walk with God. Forgive better you can.
Samehe kwa kadiri unavyoweza.
If you want God to hear you,
Ukitaka Mungu akusikie,
if you want your prayer to become the light prayer,
ukihitaji maombi yako yawe nuru,
forgive those who hurt you.
samehe waliokuumiza,
Forgive those who wrong you.
samehe waliokukosea.
Do it better you can.
Fanya hivyo kadiri uwezavyo.
Don't count the pain.
Usihesabu maumivu,
Forgive better you can.
samehe vizuri kadiri uwezavyo.
If you know to forgive,
Ukijua kuwasamehe,
your relationship between you and God becomes strong.
mahusiano kati yako wewe na Mungu yatakuwa imara.
Forgive.
Samehe.
I have seen the power of forgiveness.
Nimeiona nguvu ya msamaha, sio tu kwa kusema, bali nimeona.
Not by saying, but I have seen. Forgive better you can.
Samehe kadiri uwezavyo.
Don't be hurted in your heart.
Usiumizwe moyoni mwako.
Remember, everything is coming in your life is for testing your heart.
Unajua chochote kinachokuja maishani mwako ni kwa ajili ya kujaribu moyo wako.
You cannot know that you are strong or you forgive if nothing happened to you.
Huwezi kujua kama uko imara au una uwezo wa kusamehe kama hakuna kilichotokea kwako.
Until somebody hurt you.
Ni mpaka mtu akuumize
So we know,
ndipo utajua
I can forgive.
naweza kusamehe.
I have the heart of forgiveness.
Nina moyo wa kusamehe.
Forgive better you can.
Samehe kadiri uwezavyo.
And the Bible is clear telling us,
Na Biblia iko wazi inatuambia,
if you cannot forgive, Don't expect you will be forgiven.
usiposamehe Usitarajie kwamba utasamehewa.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Don't expect ever saying God will hear my prayer.
Usitarajie kamwe kwamba Mungu atasikia maombi yangu.
Never.
Kamwe.
God, he cannot hear the dark prayer.
Mungu hawezi kusikia maombi yenye giza.
He cannot.
Hawezi.
Which kind of the dark prayer?
Maombi yenye giza ni maombi ya aina gani hayo?
The prayer from the heart of unforgiveness.
Maombi kutoka kwenye moyo usiosamehe.
Clean your way.
Safisha njia yako.
God is a God who hears and answers your prayer.
Mungu ni Mungu anayesikia na kujibu maombi yetu.
But if you know to forgive,
Lakini kama ukijua kusamehe,
your heart is pure before God.
moyo wako ni safi mbele za Mungu.
You can do any wrong and God will forgive you.
Unaweza kukosea popote na Mungu akakusamehe.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
forgive, you shall be forgiven
samehe nawe utasamehewa
in this year.
kwenye mwaka huu.
Don't see those who speak bad about you
Usiangalie wale wanaokusema vibaya
or maybe took your money and other stuffs
au kuchukua fedha zako na vitu vingine au kukuumiza kwamba ni watu wabaya kwako.
or give you pain. Are they a bad person to you? No, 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 no.
Hapana, hapana.
God is purifying your heart.
Mungu anautakasa moyo wako.
He wants to see if you are truly his son.
Anahitaji kuona kama we ni mwanaye halisi,
The true Christian and the true child of God,
Mkristo wa kweli na mtoto wa kweli wa Mungu.
them to forgive is easy.
Kusamehe kwao ni kitu rahisi.
Jesus, he forgave us when he was in the pain on the cross.
Yesu alitusamehe alipokuwa katika maumivu pale msalabani.
The blood was coming out, tears, the water dropping, pain everywhere.
Damu ilikuwa ikitoka, machozi na maji yalikuwa yakichuruzika na maumivu kila mahali.
He said, Father, forgive them.
Akasema, Baba, wasamehe, hawajui watendalo.
They don't know what they are doing. Those who you are saying, let him be crucified.
Waliokuwa wanasema asulubiwe, asulubiwe,
Let him be crucified. Among them,
miongoni mwao aliwaponya, aliwakomboa na akawaombea.
he healed them. He delivered them. He prayed for them. Our pure heart
Mioyo yetu iliyo safi haiwezi kuwa safi
cannot be pure if we don't know how to forgive.
tusipojua kusamehe.
Everyone who gives you pain,
Kila anayekuumiza,
everyone wrong unto you,
kila anayekukosea, kila anayekusema vibaya,
everyone who speaks bad about you, that thing happened for a reason.
jambo hilo linatokea kwa kusudi.
If you're a true Christian, you must be tested.
Kama wewe ni Mkristo wa kweli, lazima ujaribiwe.
You must be tested.
Lazima ujaribiwe.
Don't say why.
Usiseme kwa nini.
God is checking your heart.
Mungu anauangalia moyo wako.
You cannot say yourself that I'm a Christian
Huwezi kusema kwamba wewe ni Mkristo
if you don't know how to forgive.
kama hujui kusamehe.
We are not a religious people.
Sisi sio watu wa dini, ni Wakristo.
We are Christian. Clean your way.
Safisha njia yako.
This year, this month, make sure you clean your way.
Mwaka huu, mwezi huu, hakikisha unasafisha njia yako.
Forgive better you can.
Samehe kadiri uwezavyo.
People, they are wondering why our father in faith, great man of God, T.B. Joshua, he was successful.
Watu wanashangaa kwa nini mtumishi wa Mungu Nabii TB Joshua alikuwa anafanikiwa.
Why?
Kwa nini?
Because he had the heart of forgiveness.
Ni kwa sababu alikuwa na moyo wa kusamehe.
If you have that of forgiveness, love will take place in your heart.
Ukiwa na moyo wa kusamehe, upendo utachukua nafasi kwenye moyo wako.
So out of forgiveness,
Kwa hiyo nje ya msamaha, moyo wako
your heart is dark heart.
ni moyo wenye giza.
Forgive better you can.
Samehe kadiri uwezavyo.
God, He loves you.
Mungu anakupenda.
If you love God,
Kama unampenda Mungu,
it's all about forgiveness.
ni swala la kusamehe.
If you don't forgive, you are a religious, you are a non-believer, not religious, non-believer.
Usiposamehe, wewe ni mtu asiyeamini.
Non-believer.
Mtu asiyeamini ni mtu asiyeamini.
You are a non-believer. Everything happened to your life is for the reason.
Kila kinachotokea kwenye maisha yako ni kwa sababu Ukristo wetu
Our Christianity must be tested.
lazima ujaribiwe.
So there is no way you can say I'm pure Christian.
Kwa hiyo hakuna namna unaweza kusema mimi ni Mkristo halisi.
No.
Hapana.
Learn to forgive.
Jifunza kusamehe kadiri uwezavyo.
Better you can. If you know you cannot wrong
Kama unajua kwamba huwezi kukosea kwenye safari yako, usisamehe, kwa
in your journey, don't forgive. Because you are God already. Because you are God.
sababu tayari wewe ni Mungu.
Because you are God.
Kwa sababu wewe ni Mungu.
So don't
Kwa hiyo usisamehe, usijisumbue.
bother yourself. But if you know as a Christian,
Lakini ukijua kama Mkristo,
I may wrong any time,
naweza kukosea wakati wowote,
forgive those who wrong to you.
wasamehe wanaokukosea
Better you can.
vizuri kadiri unavyoweza.
Life without forgiving each other
Maisha pasipo kusameheana ni maisha ya giza.
is dark life. The beautiful life is living in forgiving somebody when he hurt you,
Maisha mazuri ni katika kumsamehe mtu anapokuumiza, unamsamehe.
you forgive. If you learn to forgive,
Ukijifunza kusamehe
pure from your heart,
kutoka ndani ya moyo wako,
your enemy, they will see you succeeding day after day.
adui zako watakuona ukifanikiwa siku kwa siku, siku kwa siku.
Day after day. Why?
Kwa nini?
Your heart is pure before God.
Moyo wako ni safi mbele za Mungu.
So the way your heart to be pure before God
Kwa hiyo njia ya moyo wako kuwa safi mbele za Mungu ni kwa njia ya kusamehe.
is through forgiveness. And forgiveness is darkness in your life.
Kutokusamehe ni giza katika maisha yako, ni giza,
Is darkness. Deep darkness.
giza kubwa.
You have never seen darkness.
Hujawahi kuona giza,
Not like the dark that you are seeing in the night.
sio kama giza unaloliona usiku, hapana.
No, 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 no. Darkness. The deep darkness is unforgiveness spirit.
Giza kubwa ni roho ya kutokusamehe, ni giza,
Is darkness. Because when you don't forgive, you cannot be forgiven when you're wrong.
kwa sababu unapokuwa hausamehe huwezi kusamehewa unapokosea.
So meaning, you have assurance of going to hell.
Maana yake sasa una uhakika wa kwenda kuzimu.
So the person don't forgive.
Kwa mtu asiyesamehe ana uhakika
He has assurance of going what? To hell.
wa kwenda kuzimu.
If you don't forgive, you assure yourself that the hell is my home.
Usiposamehe umejihakikishia mwenyewe kwamba kuzimu ni nyumbani kwangu,
I want to forgive.
sitasamehe, hapana, siwezi.
No, I cannot. You are saying, I won't go to heaven.
Unasema sitaenda mbinguni,
I will go to hell.
nitaenda kuzimu,
Because God knows one thing.
kwa sababu Mungu anajua kitu kimoja, utakosea, na utakapokosea huwezi kusamehewa.
You will wrong. And when you will wrong, you cannot be forgiven. So the clean way for you to go to hell
Kwa hiyo njia safi ya wewe kwenda kuzimu
is to walk in unforgiveness.
ni kutembea katika kutokusamehe.
Simple.
Ni rahisi.
You don't need to worship devil. No, no, no.
Hauhitaji kumwabudu shetani
To go to the witch doctor.
au kwenda kwa waganga, hapana.
No. Just live unforgiveness life.
Wewe ishi tu maisha ya kutokusamehe,
You will see the clean way of going to hell.
utaiona njia safi ya kwenda kuzimu.
Even demons, they will just passing like this.
Hata mapepo yatapita namna hii,
Pass. You just go. This is the way.
yatakwambia wewe pita, nenda, hii ndio njia, kwa sababu wewe tayari unaijua njia,
Because you know the way. Because you know the way.
tayari unaijua njia.
Yes, sir.
Ndio bwana,
Okay, so you know the way. Just pass.
wewe unaijua njia, nenda tu, pita, pita huko, wewe unaijua njia.
Just pass this way. You know. So unforgiveness spirit.
Kwa hiyo roho ya kutokusamehe
It's a clean way to go to hell.
ni njia iliyo safi kwenda kuzimu,
Because a human being, you cannot live without the wrong.
kwa sababu wanadamu huwezi kuishi bila kukosea.
So meaning, if you can't forgive your neighbor, those who hurt you,
Maana yake usiposamehe waliokuumiza, fahamu kitu kimoja,
know one thing. Don't expect God will forgive you.
usitarajie kwamba Mungu atakusamehe kamwe.
Never. If you won't forgive, you won't be forgiven.
Usiposamehe kamwe hautasamehewa.
That is clear.
Hiyo iko wazi,
No discussion.
hakuna mjadala.
So don't feel pride
Kwa hiyo usijionee fahari
for what he did. I want, I want.
kwamba kwa hichi alichonifanyia sintamsamehe, sintamsamehe.
Yes, you are saying, I won't go to heaven. I want, I don't like.
Ndio maana yake unasema sintakwenda mbinguni, sitaki kwenda mbinguni,
I won't forgive her.
sintamsamehe, sintamsamehe, ndio
I won't forgive him. Yes, I want to go to hell.
nataka niende kuzimu.
You can see how the foolishness.
Ona jinsi ulivyo upumbavu.
You can see the foolishness of this thing out of this heart.
Start a new life today.
Anza maisha mapya leo.
Clean your way and be blessed.
Safisha njia yako na ubarikiwe.
Clean your way and be blessed.
Safisha njia yako na ubarikiwe.
Look around you.
Angalia,
Look around you.
angalia kuzunguka.
Just check your cycle.
Angalia vinavyokuzunguka.
Check your cycle.
Angalia vinavyokuzunguka.
Those who hurt you.
Wanaokuumiza.
Maybe others, you broke them.
Labda wengine tayari umeshawablock.
You cannot so and so and so.
Huwezi kufanya hivi na hivi.
Even prayer.
Hata maombi.
Kneel down.
Piga magoti.
Father, I know somebody hurt me.
Baba, najua fulani ameniumiza.
Somebody hurt me.
Fulani ameniumiza.
Somebody, I find myself, my heart is bitter because of what he did.
Kuna mtu amenisababisha moyo wangu uwe na uchungu.
Father, I forgive them.
Baba, nimewasamehe.
I what? I forgive them.
Nimewasamehe.
Done.
Tosha.
I forgive them.
Nimewasamehe.
Praise God, hallelujah. I repeat again.
Sifu Mungu, haleluya. Narudia tena.
The clean way to go to hell is unforgiveness.
Njia safi ya kwenda kuzimu ni kutokusamehe.
Simple.
Ni rahisi.
Tell your neighbor, the clean way
Mwambie jirani yako, njia iliyo safi, njia safi ya kwenda kuzimu
to go to hell is unforgiveness.
ni kutokusamehe.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
my neighbor,
jirani yangu,
the clean way to go to hell
njia safi ya kwenda kuzimu
is what?
ni nini?
Eh? Yes, is unforgiveness.
Ni kutokusamehe.
I don't hear. Tell your neighbor, you know.
Sijasikia, mwambie jirani yako.
Even if you say no, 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 no.
Hata akikwambia hapana, hapana, hapana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The book of Matthew chapter 18 there, verse 21 up to 34.
Kitabu cha Mathayo sura ya 18.
Verse 21 up to 34 there.
Kitabu cha Mathayo sura ya 18 kuanzia mstari wa 21 hadi wa 35. Tasoma. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70
Saba na sabini tutapata ngapi? Eh? Mia ngapi? 400 kwa per day.
kwa siku.
But you are waiting.
Lakini wewe unasubiri.
Kumsamehe, ngoja nifikirie. Let me think if I forgive him.
Ngoja nifikirie kama naweza nikamsamehe.
Let me think.
Ngoja nifikiri.
Your neighbor is telling you, just forgive. Okay, it's okay. He did it.
Huyo jirani yako anakuambia naomba unisamehe.
Let me check. Let me check.
Ngoja niangalie, ngoja niangalie.
Let me check. Let me check.
Ngoja niangalie.
Let me just, if I be okay, I will forgive.
Ngoja nione nikiwa sawa nitakusamehe.
You are proud of going hell.
Unajivunia kwenda kuzimu.
You are proud. Be sharp to forgive.
Uwe mwepesi kusamehe.
Purify your heart.
Takasa moyo wako.
Purify.
Takasa.
Pain is coming to destroy.
Maumivu yanakuja kuharibu.
Forgiveness is purifying your heart.
Kusamehe kuna utakasa moyo wako.
Forgiveness is purifying your heart.
Msamaha unautakasa moyo wako.
So Jesus said, just forgive better you can per day. Better you can.
Yesu akasema samehe kadiri uwezavyo.
Better you can.
Kadiri uwezavyo.
So don't be proud.
Kwa hiyo usijionee fahari.
Don't be proud when you don't forgive.
Usijionee fahari unapokuwa hujasamehe.
Don't be proud.
Usijionee fahari.
Unforgiveness is a way of darkness.
Kutokusamehe ni njia ya giza.
It's the way of hell.
Ni njia ya kuzimu.
Unforgiveness, please.
Roho ya kutokusamehe.
I'm telling you, it's the way of hell.
Nakwambia ni njia ya kuzimu.
Clean way of hell. Because as a human being, you cannot live without wrong.
Kwa sababu kama mwanadamu huwezi kuishi bila kukosea.
Never.
Kama.
But the forgiveness.
Lakini kusamehe, ukisamehe
When you forgive, you are protecting yourself.
unajilinda mwenyewe.
You are securing yourself.
Unajilinda mwenyewe.
You are purifying your heart.
Unautakasa moyo wako.
Be mercy, you shall be merciful.
Uwe mwenye rehema nawe utarehemiwa.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
This message must change your heart.
Ujumbe huu lazima ubadilishe moyo wako.
I said two things.
Nimesema vitu viwili.
Fear the Lord your God with all that you have.
Mwogope Bwana Mungu wako kwa yote ulio nayo, na kitu kingine, samehe.
Another thing, I said, forgive.
Nimesema samehe,
Forgive. Because unforgiveness is a way of hell.
kwa sababu kutokusamehe ni njia ya kuzimu.
Not what he did to me.
Sio kwamba alichonifanyia ni kibaya, ni kibaya.
It's bad. It's bad. No.
Hapana,
Forgive.
samehe
Better you can.
kadiri uwezavyo.
Don't enjoy darkness.
Usifurahie giza, furahia nuru.
Enjoy the light.
Mstari wa 23, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe lile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Na ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Very simple.
Ni rahisi sana.
I said the great way
Nimesema njia safi ya kwenda kuzimu,
to go to hell. Don't forgive.
usisamehe.
And it's not when you see a person is very proud because he's not forgive.
Na ukiona mtu anajivunia sana kwa sababu hajasamehe,
Something's wrong in his mind.
kuna kitu hakiko sawa kwenye ufahamu wake.
She may not be she's not be okay in his mind.
Anaweza asiwe sawa katika ufahamu wake.
Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Because the Bible is telling us, if you cannot forgive, the same thing, don't expect you will be forgiven.
Kwa sababu Biblia inatuambia usiposamehe hivyo hivyo usitarajie kwamba utasamehewa.
So, not trying, but now start doing
Sio jaribu, bali sasa anza kufanya hivyo,
to live the forgiveness life.
kuishi maisha ya kusamehe.
Check your cycle.
Angalia vinavyokuzunguka, wasamehe
Forgive those who are hurt.
waliokuumiza.
I'm not saying, some of you may quote different.
Unajua baadhi yenu mnaweza mkaninukuu vibaya tofauti, kwamba
That maybe you used to have a boyfriend or
labda ulikuwa na rafiki yako wa kiume
your husband already, he married another woman.
au mume wako ambaye tayari ameshaoa mwanamke mwingine na ndoa ikawa imevunjika, kwa hiyo alikuumiza
They may broken, so he hurt you. So you say, no, I won't forgive him.
na ukasema sintamsamehe.
So now you are going back.
Sasa unarudi
So I forgive you.
Kwamba nimekusamehe.
I forgive. So if you want to come back, come back again. No, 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 no.
Kwa hiyo ukitaka kurudi basi rudi tu.
I'm not saying it.
Siongelei hilo.
You know, yes, dear, I know, you know, it was painful, but I forgive you and I'm ready to be with you again.
Najua ilikuwa imeniumiza sana, lakini nimekusamehe na niko tayari kuwa na wewe tena.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Meaning, it is over in peace.
Maana yake imeisha kwa amani.
So you see somebody, maybe she was my girlfriend those days when I was not born again.
Labda kuna mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu wa kike kabla sijaokoka,
Maybe when we break up together those days.
na tulifarakana kipindi hicho, na baada ya kusikia ujumbe huu ananipigia, nimeusikia ujumbe wako, umenigusa sana, hakika nimekusamehe.
So after hearing this message, she's calling me. Yes, I've heard your message. It touched me a lot. For sure, I forgive you. So if you are ready, me, I'm okay.
Kama uko tayari, mimi niko sawa tu.
No.
Hapana.
Forgiveness, I'm saying,
Msamaha naosema
it's over with peace.
ni kwamba imeisha kwa amani.
You know, some of you, you may go to your boyfriend there.
Unajua baadhi yenu mnaweza mkaenda kwa rafiki zenu wa kiume
Because your relationship was broken those years.
kwa sababu mlifarakana kipindi hicho na bado hujaolewa.
And you're not married now. You went to find him.
Kwa hiyo unaenda kumtafuta.
For sure today,
Hakika leo
I don't want, I feel to forgive you.
nasikia nikusamehe.
So he's telling you, are we going to be together? Yeah, now, for sure, because I forgive you, I'm ready to be with you.
Anakuuliza tutaendelea kuwa pamoja? Ndiyo, kwa sababu nimekusamehe na niko tayari kuwa na wewe tena.
No. That is over in peace.
Hilo liliisha kwa amani.
Forgiveness means it is over in what? In peace.
Kusamehe maana yake imeisha kwa amani.
Maybe somebody, he was a thief in your house.
Labda mtu alikuwa ni mwizi nyumbani kwako, alikuwa ni kijana wa nyumbani, anakuibia fedha na vitu vingine.
Maybe he was a houseboy. He was taking money, so and so and so. So you chase him out.
Kwa hiyo kamfukuza, akaomba msamaha, hukumsamehe.
He asked forgiveness. You don't forgive him. So now you're going back, you're calling him.
Kwa hiyo sasa unaenda kumpigia simu, nimekusamehe.
I forgive you. So if you want to come back, come back.
Kwa hiyo kama nataka kurudi sasa rudi tu.
No.
Hapana,
It is over in peace.
imeisha kwa amani.
It is what? Yes. Don't quote me different.
Usininukuu tofauti.
Yes, you may go there, call somebody who was a thief, maybe in your shop there,
Unaweza kwenda kumuita mtu ambaye alikuwa ni mwizi dukani kwako, au alikuwa anaharibu kampuni yako, akakuumiza, ukamfukuza.
or was a destroyer in a company. So he hurted you. You chase him out. So because of this message, you are going to find him or her again.
Kwa sababu ya ujumbe huu unaenda kumtafuta tena.
Okay, today, the message is so touched.
Leo ule ujumbe ulinigusa sana.
Calling, I forgive you.
Nimekusamehe, nimekusamehe.
I forgive you. Yes.
Ndiyo.
So if you want job, come back.
Kwa hiyo kama unataka kazi, rudi tena.
He will destroy again.
Ataharibu tena.
It is over in peace.
Imemalizika kwa amani.
I don't forgive because I want to come to work in my company again. No. I forgive you.
Sikusamehe kwa sababu nakuhitaji uje kufanya kazi kwenye kampuni yangu tena.
Continue with your life
Nimekusamehe, endelea na maisha yako na ubarikiwe.
and be blessed. That's it.
Ndivyo ilivyo.
You know, we have a different understanding, yeah?
Unajua tunauelewa tofauti, eh?
Yes.
Ndiyo.
So some of you may go there to call your boyfriend, your old boyfriend there,
Unaweza kumpigia rafiki yako wa kiume wa zamani ukaharibu ndoa yako,
and destroy your marriage. Oh, go there to call your old girlfriend there
au rafiki yako wa zamani wa kike ukaiharibu ndoa yako,
and destroy your marriage. Start chatting with him or chatting with her, and your wife She sees all those the way you chat.
ukaanza kuwasiliana naye Na mke wako anaona message zote zile mnazowasiliana.
Hey, why are you doing it? No, already I forgive her.
Kwa nini unafanya hivi? Mimi tayari nishamsamehe.
I forgive.
Nimemsamehe.
So when he's just chatting with me, I'm just answering.
Kwa hiyo anaponitumia jumbe na mjibu tu, lakini hamna kinachoendelea.
But nothing is going on. You will destroy your marriage.
Utaharibu ndoa yako.
That's why it comes, my people perish because of lack of what? Of knowledge.
Ndio maana neno linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So forgiveness, I mean, it is over in peace when you break up with yourself.
Kwa hiyo kusamehe na maanisha imeisha kwa amani mnapokuwa mmetengana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
For wife and a husband,
Kwa mume na mke,
forgiveness,
msamaha
it may be,
inaweza kuwa
let us come back again together.
turudiane tena
All it's over in peace.
au imeisha kwa amani.
But everything must be peace there,
Kila kitu lazima amani ihusike, sio maumivu.
not pain. You know what I'm saying?
Unaelewa anachosema?
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Forgiveness.
Msamaha, kusamehe.
Forgiveness. Maybe now you have maybe 50 years.
Labda sasa una miaka 50,
You're just finding the money you left when you were 20 years there. Think those years.
miaka yote hiyo.
So clean your way.
Kwa hiyo safisha njia yako.
Clean your way.
Safisha njia yako.
God is a merciful Father.
Mungu ni baba wa rehema, na amesema
And I said, among the things we need to understand that the Christian,
kati ya vitu tunapaswa kuelewa kama Kristo, neno la Mungu ni halisi, ni halisi.
the word of God is pure. It's pure. There is no lying there.
Hakuna uongo ndani yake.
There is no what? There is no lying.
Hakuna uongo ndani yake.
And everything that is written inside there,
Na kila kilichoandikwa ndani yake
we misunderstanding.
tunashindwa kukielewa, lakini
But we misunderstand it because we don't have a time
hatukielewi kwa sababu hatuna muda
of meditating when we read the Word of God.
wa kutafakari tunaposoma neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Clap our hand to Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
So, our Heavenly Father is ready to forgive you.
Kwa hiyo Baba yetu wa mbinguni yuko tayari kutusamehe.
Is ready to forgive you.
Yuko tayari kukusamehe.
Is ready to forgive you.
Yuko tayari kukusamehe.
But when you forgive,
Lakini unaposamehe,
when you forgive,
unaposamehe,
when you forgive,
unaposamehe,
you are cleaning your own way,
unajisafisha njia yako mwenyewe,
the way of your blessing.
njia ya baraka zako.
I said, clean your way and be blessed.
Nimesema safisha njia yako na ubarikiwe.
Anything that happened in your journey
Chochote kinachotokea kwenye safari yako
was written.
kiliandikwa, ndio maana kimetokea.
That's why it happened. Nothing is accident in your life.
Hakuna kitu ambacho ni ajali kwenye maisha yako.
What I'm saying?
Nimesema nini?
Nothing is what? Eh? Nothing is accident.
Hakuna kilicho ajali kwenye.
Who can escape death?
Nani anaweza kuikwepa mauti?
Who? Can I see you?
Naweza nikaona mkono wako.
Who can escape death?
Nani anaweza akaepuka kufa?
Who? When the day of dying came in your life, who can escape?
Siku ya kufa ikija maishani mwako, nani anaweza kukwepa?
Eh? It's out of our ability.
Kwa sababu iko nje ya uwezo wetu.
So what I mean, nothing is new in your life.
Namaanisha nini? Maana yake hakuna jipya katika maisha yako.
It's coming accident.
Nakuja kwa bahati mbaya?
No, no, no.
Hapana, hapana.
In every step, in everything that is happening, there is a scripture there.
Kwenye kila kinachotokea kuna andiko
There in your life.
kwenye maisha yako.
Your life is like a Bible.
Maisha yako ni kama Biblia.
It's there. It's like Abraham, Isaac, and Jacob.
Ni kama Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
It's like Joseph.
Ni kama Yusufu.
When his brothers, his fellow brother, they sell him.
Ndugu zake walipomuuza,
It was not accident.
Ilikuwa sio bahati mbaya.
There was a purpose.
Kulikuwa na kusudi.
So nothing is accident.
Hakuna kinachotokea kama ajali.
Oh, it just accident. No.
Hapana.
It's accident. No.
Hapana.
It was there.
Kilikuwepo.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
And anything that God, He don't want you to go through, you will never go through.
Na chochote ambacho Mungu hataki ukipitie, hautakipitia kamwe.
Never. You won't go through. Never.
Hutakipitia kamwe.
Never.
Kamwe.
Never.
Kamwe.
Everything that God don't want to go through, never. You won't go through that.
Chochote ambacho Mungu hataki upitie, hutapitia kitu hicho.
But if you want,
Lakini akitaka yeye
is to make you a strong person to the future.
ni kukufanya uwe mtu imara siku zijazo.
Your life is a Bible.
Maisha yako ni Biblia.
Stand up wherever you are.
Simama hapo ulipo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.